Chama cha Mapinduzi kwenye serikali za mitaa. Tunawashukuru sana Dar es Salaam, mmefanya vizuri, na mimi kama mlezi wenu natembea kifua mbele nikiamini Dar es Salaam ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nimeona nifikishe shukrani hizo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tulipita kwenye kampeni na mimi nilikuja Temeke na katibu mkuu alihitimisha kampeni katika jimbo la Mbagala. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunasema asanteni sana. Tunatambua kwamba uamuzi wenu wa kukichagua Chama cha Mapinduzi uliangalia rekodi ya kazi nzuri zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Mbunge huyu hata na madiwani, kila diwani angesimamishwa na mbunge, wangeongea mambo mbalimbali yaliyofanywa katika wilaya ya Temeke. Miradi mbalimbali imetekelezwa, iwe katika mashule, iwe katika afya, iwe mabarabara, iwe katika maji, kila kitu. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha za kutosha za maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbali ya miradi, Watanzania wanataka amani. Uongo kweli? Mmekichagua Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeasisi misingi ya amani na utulivu wa nchi yetu. Watanzania hawapendi fujo. Watanzania wanataka amani. Tunawaahidi rais wetu, mwenyekiti wetu na amiri jeshi mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan anatosha. Tanzania imetulia, ni salama. CCM oye! Amefanya mambo mengi, amewafilisi wapinzani, hawana hoja tena. Na nasikia walikuja huku Temeke, walienda baadhi ya kata wakakosa watu, na hasira zao ikawa ni kuwabeza wanatemeke kwamba eti nyinyi badala ya kufanya kazi mmesimamia mambo ya Simba na Yanga. Yaani nyinyi watu wa Temeke, watu wa Dar es Salaam, mnatanguliza Simba na Yanga. Nikasema hizo ni kejeli, ni hasira za kukosa watu. Jamani, Tanzania hii Simba na Yanga ndio timu zetu pendwa. CCM oye! Hawawezi kutupangia jambo la kufikiria na jambo tunalolipenda. Na mimi nasema rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amechangia sana mafanikio ya michezo na timu zetu hizi kufika hatua mbalimbali. Na katika hili nyie ni wazi mnajua Tanzania ina furaha sasa. Simba mpo? Simba ametinga fainali Afrika. Ubaya ubwela. Simba oye! Simba anatinga fainali mara ya pili, lakini Yanga walishatinga fainali. Wananchi mpo? Wananchi mpo? Maana mzee Mtemvu anielewi ninapoeleza haya Simba, nimeona naye nimridhishe.
Wana Yanga mpo? Wananchi! Tanzania hii ndio furaha yetu. Utani kidogo, timu hizi ndio zinatupunguzia presha, wakati mwingine zinatupa presha, lakini ni mapenzi kwa timu hizi kubwa. Uongo kweli? Kwa hiyo wanakuambieni eti nyie mmekalia Simba na timu hizi zinapofanya vizuri zinasaidia kutangaza Tanzania, watu kuijua Tanzania. Sasa hivi vilabu viwili vimebaki, wanajua hii Simba inatoka Tanzania, wanatangaza Tanzania. Kwa hiyo kuna utalii wa michezo. Kwa hiyo mimi nataka niseme wenzetu hao wamekosa hoja, wamefilisika mpaka wanabeza wana Dar es Salaam. Na mimi niwaombe wana Dar es Salaam, kwa kejeli hizi za Chadema, ikifika wakati na wenyewe tuendelee kuwasusia, kwa sababu hawapendi yale tunayopenda. Hapo vipi? Huwezi Dar es Salaam hii tunayoijua sisi ukasema kwamba wananchi hawa wamekalia mambo ya mpira, ndio starehe zetu. Lakini wamekuja wameeleza hatuna maendeleo, nchi yetu haina maendeleo. Nikasema hivi hawa kweli wanaijua Dar es Salaam? Mtu umetoka kijijini umekuja Dar es Salaam ukubwani, alafu unakuwa kiongozi unasema Dar es Salaam haina maendeleo. Watuulize sisi, Boni here here, Kitovu Ocean Road, maisha yetu Kilwa Road, tunaijua Dar es Salaam ya mapori, Dar es Salaam ya magorofa. Maendeleo yanaonekana, lakini ukiendelea kubeza, sisi hatukawii kukuita wewe mshamba. CCM oye! Tasema wewe mshamba. Mimi nakumbuka mimi mamangu baada ya kutoka polisi hakuwa na cheo, kwa akaamua kuwa mama ntilie. Asubuhi nikiamka Mwenge, kuna gari hilo moja, tunakuja Shimo la Udongo, ndo tunauzia watu wale wanaojenga ukuta ule wa bandari. Kwa hiyo naijua Dar es Salaam ya zamani na Dar es Salaam ya sasa. Sijui hawaoni kila barabara unakuta inatifuliwa, kuna mwendo kasi itapita. Sijui hawaoni, sijui hawaoni madaraja haya ya Mfugale, madaraja haya ya kule Ubungo, sijui hawaoni pale nani Tanzanite, hawaoni mashule yanavyojengwa, hawaoni vituo vya afya, hawaoni mahospitali. Tuwasamehe kwa sababu wanaotamka hivyo wengi wametoka kijijini. CCM oye! Huwezi wewe ukawa mjuaji Dar es Salaam, umetoka Tarime ukakufanya sisi hapa ukawa naijua zaidi Dar es Salaam, ndio maana unaweza ukapotea hapa Dar es Salaam. CCM oye! Kwa hiyo nataka niwaambie maendeleo yamefanyika kwa awamu zote, lakini nataka niwaambie Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia katika rekodi za marais waliopeleka fedha za maendeleo kuliko awamu yoyote. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kwa hiyo nimewasikia nikasema nipite nije niseme ukweli. Hatutaki sasa hivi, hatucheki na mtu. Ukisema uongo, kesho tupo tutasema ukweli. CCM oye! Ndugu zangu, mtu anayeshukuru Maana yake anataka kuomba. Uongo kweli? Hata ukienda kuemea wakakukaribisha chakula, unashukuru, unasema da, chakula chenu kizuri, lakini nilikotoka huko watoto wamelala njaa, naomba mnisaidie. Uongo? Kwa hiyo mimi nimekuja kushukuru na kuomba kwamba mwaka huu tuna uchaguzi mkuu, na uchaguzi mkuu utafanyika mwezi wa 10. Tumekuja kuwaambia kwamba muendelee kutuunga mkono kama ambavyo mmetupa ushindi wa kishindo. Tunaomba wana Dar es Salaam muendelee kutuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Nyie mmetupa katika mitaa 564, mitaa yote kasoro mmoja tu, yote imekwenda Chama cha Mapinduzi, na huo mmoja ukaenda Chauma kwa mzee wa Ubwabwa. Lakini maana yake ni kwamba Dar es Salaam yote ni kijani. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakoelekea katika uchaguzi kuna mambo mengi kubwa. Kuna vyama 18 vitashiriki uchaguzi huu. Katika vyama 18 ni pamoja na sisi, lakini kuna chama kimoja chenyewe kimeomba kupumzika. Wameamua kupumzika. Na mtu anayechoka utamlazimisha safari. Mtu anakuambia goti linauma, kifua kimebana, naomba nipumzike. CHADEMA wameamua kupumzika. Wangapi wanawakubalia CHADEMA safari hii wapumzike, wamechoka? Haya, tumekubaliana CHADEMA wanapumzika. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wengine ambao wamesaini, wamekubali kwamba tutashindana. Nataka niwahakikishie CCM imejipanga na ipo tayari kwa uchaguzi, na tutajipanga na kushinda kwa kishindo. CCM oye! Wenzetu wamekuwa na visingizio vingi. Unajua, mtu aliyechoka lazima awe na visingizio. Kisingizio cha kwanza, no reform no election. Hicho ni kisingizio. Kisingizio cha pili, tutazoea uchaguzi. Wewe ni nani? Kwa hiyo nataka niwaambie, maandalizi tume wameeleza na vyama vimejipanga. Kwa hiyo anayepumzika tumemkubalia apumzike, safari ya kampeni itakapofika tutaendelea naye. Naomba niwaulize, hivi ikitokea bi harusi ameenda saluni na kuna harusi imeshapangwa na shela kavaa, lakini anatoka saluni kawekwa na kope, kope zikaanguka, harusi itafungwa ifungii? Yaani mwali kaenda kaekewa na kope nzuri nzuri, halafu anataka kuingia labda kanisani au afunge ndoa, kope moja ikaanguka, ndoa itafungwa ifungii? Basi CHADEMA wameangusha kope, uchaguzi uko pale pale. CCM oye!
Wenzetu wana visingizio vingi, lakini mimi nataka niwaambie hawana hoja. Walisema kwamba wanahitaji marekebisho ya sheria. Nataka niseme tumempata rais msikivu Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliwasikiliza wadau na hasa vyama vya siasa vilivyokuwa vikiomba marekebisho, akaunda kikosi kazi. Kikosi kazi kilichoongozwa na Profesa Mkandala wa Chuo Kikuu. Alipounda kikosi kazi, watu wakatoa maoni, vyama vyote vikaenda kutoa maoni, viongozi wa dini wakatoa maoni, asasi za raia zikatoa maoni, kasoro Chadema wakasema sisi ni wakubwa, hatuji kutoa maoni. Wamezidi kudeka hawa, eh? Wenzao wakatoa maoni, serikali ikapokea taarifa kutoka kikosi kazi. Mheshimiwa Rais wakati anapokea taarifa ya kikosi kazi alieleza hadharani kwamba nimepokea taarifa, tunaifanyia kazi. Miswada ikaandaliwa kwenda bungeni. Kule kwenye bunge kuna kamati ya sheria, kamati ya sheria chini ya mbunge wa Madaba anaitwa Kizito Mhagama, akapokea maoni ya watu 1702 na Chadema walipokataa huku walikimbilia bungeni wakatoa maoni yao. Baada ya hapo mbunge anajua, tukapata kupitia bunge sheria mbili. Sheria ya kwanza ni sheria ya kuundwa kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Zamani kulikuwa na jina anaita Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na katika humo hiyo sheria imeeleza waziwazi namna ya kuwapata wajumbe wale. Zamani rais alikuwa anateua, lakini sasa hivi kuna kamati ya usaili. Watu wataomba kwa sifa zao, alafu ndio watateuliwa. Lakini sheria hiyo imeeleza pia namna utakavyoweza kumuondoa mjumbe ambao umekwisha mteua, utaratibu wake, namna kumuondoa, masharti yake yamekuwa makubwa kuliko ilivyokuwa awali. Sheria hiyo tumepata sasa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.